Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, mbunge wa Ngara, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba swali langu namba 700 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, gereza ya Kilimo Rusumo lipo wilaya ya Ngara mkoani Kagera yenye ukubwa wa ekari 9442.9. Gereza hilo limepimwa na kupata hati namba 5548 katika mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia jeshi la magereza inatambua changamoto ya uhitaji wa ardhi kwa wananchi wa kijiji cha Rusumo kilichopo ni wananchi kudai majira ya nukta za upimaji ya gereza Rusumo uliofanywa na halmashauri ya wilaya Ngara uliopitiliza hadi kwenye barabara na maeneo ya hifadhi ya Mto Kagera. Aidha, serikali kupitia jeshi la magereza imeendelea kuchukua hatua mbalimbali vikiwemo vikao vya ujirani mwema halmashauri ya wilaya Ngara kwa ajili ya kushughulikia changamoto hiyo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Briefly tu nimshukuru naibu waziri kwa majibu mazuri, lakini pia kwa kutuma vehicle yeye na Susan Kaganda kwenda kutatua changamoto ya leseni Ngara. Nina swali moja la nyongeza. Kwa kuwa matatizo ya majira ya nukta yanayosemwa na naibu waziri yalitokana na magereza kufanya upimaji bila kuhusisha kijiji wala wananchi wanaohusika maeneo yale, na hivyo kuleta matatizo makubwa mpaka kuingilia hifadhi na ardhi nyingine ambayo iko nje ya nchi, yani no man's land. Ni lini Mheshimiwa naibu waziri ataambatana na mimi twende Rusumo tukae na wananchi tukatatue matatizo ya ardhi kwenye kijiji cha Rusumo? Asante Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu swali moja la nyongeza ya Mheshimiwa Ndaisaba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mimi niko tayari kuambatana na Mheshimiwa mbunge. Baada ya bunge la bajeti tutapanga utaratibu mzuri twende changamoto hii tukaisikilize kwa wananchi, lakini pia niagize jeshi la magereza kwamba wataalamu wetu watangulie waanze kupima kabisa ili tukifika tumalize mgogoro huu ambao umedumu kwa muda mrefu. Asante Mheshimiwa Spika.